Shule ya Sekondari Ndwika ilipokea mradi huu wa EP4R kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa mwaka wa fedha 2017 2018 ambapo tulipokea jumla ya Tanzania shilingi milioni 259 kwa mchanganuo ufuatao. Hiyo fedha ililenga katika kujenga mabweni ya wanafunzi mawili yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 kwa kila bweni. Wakati tutazunguka tutaona. Lakini fedha hiyo ilielekeza kujenga madarasa 4. Pia ilijenga vyoo 11 vya wanafunzi, na hivyo specifically vinatumika kwa ajili ya madarasani. Lakini pia ukarabati wa maabara zote tatu za physics, chemistry na biology, pamoja na kutengeneza furniture ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi yao ya maabara zote tatu. Niende kwenye awamu ya pili ya mradi wa EP4R, ni mwaka wa fedha 2018 2019 ambao sasa tunamaliza. Tulitumiwa fedha ambayo iliingia kwenye akaunti ya shule, na hii miradi yote miwili ambayo naizungumza tulitumia force account, manake fedha inaingia kwenye akaunti ya shule, wasimamizi wakuu wakiwepo halmashauri wakishirikiana na shule, manake mkuu wa shule pamoja na kamati. Kwa hiyo katika fedha hiyo ambayo tulipokea ni jumla ya milioni 400 fedha ya Kitanzania, ambayo ililenga kujenga miundombinu ifuatayo: mabweni mawili yenye uwezo wa wanafunzi 80 kwa kila bweni, lakini pia tulijenga, fedha hiyo ilielekeza kujenga madarasa 7 ya wanafunzi, lakini pia ujenzi wa maabara ya jiografia kwa sababu tuna tahasusi ya CBG. Kwa hiyo maabara ya jiografia ni jengo la muhimu sana kwenye hiyo taasisi. Kwa hiyo fedha hiyo ambayo tulipokea milioni 400 ilijenga maabara ya jiografia pia, lakini na jengo la utawala liko hapo, mtaenda kuona wakati tunazunguka. Nitoe neno la shukurani kwa awamu hii ya 5 chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo majengo yake mengi ambayo yalikuwa yamejengwa kipindi hicho yamechoka sana. Kwa hiyo hata baadhi ya majengo, kwa mfano madarasa ambayo mtapita mtaangalia, majengo ambayo kwa mfano kuna jengo moja hapo lilikuwa linatumika kama kwenye idara ya hesabu, limejengwa miongoni mwa majengo ambayo yamejengwa miaka hiyo 1911 na kuendelea. Lakini majengo mengi ambayo sasa hivi yana uwezo wa kutumika kidogo, mengi yalikuwa yamejengwa 1938, na kipindi hicho teknolojia yake ilikuwa ni tofali za tope. Kwa hiyo unaweza ukapata picha halisi mazingira, lakini na majengo yenyewe yaliyokuwa yanatumika kipindi hicho na wanafunzi yalikuwa katika hali mbaya. Mradi wa EP4R wa mwanzo uliweza kujenga madarasa 7 ambapo sasa wanafunzi waliweza kuhamia kwenye hayo madarasa mazuri, na kipindi kile sasa ilikuwa ni tunaingia kwenye transition period, tunaanza kupokea kidato cha 5 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hata mwitikio wa wanafunzi kuripoti na kupenda mazingira ilikuwa inaanza sasa kutoa hamasa kwa wazazi ambao wanawaleta watoto wao hapa shuleni. Na mpaka sasa mazingira yako mazuri sana ukifananisha na kipindi kile. Hata kwa mtu ambaye alikuwa yuko hapa miaka 3 iliyopita, leo akija Ndwika Anapashangaa kwa sababu kila kitu kimebadilika. Tuna majengo mazuri sana, mabweni, yani ukiingia bwenini utaona labda kupo kama Ulaya, lakini ni Tanzania ya leo hii chini ya uongozi wa mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa majina naitwa Zina Selemani Tess, ni dada mkuu wa shule ya sekondari Ndwika wasichana. Nipo form 4 kidato cha 4 mwaka huu. Nimeanza shule ya sekondari Ndwika kipindi nipo form 1 mwaka 2016. Kiukweli hali niliyokuta kipindi nipo form 1 ilikuwa hairidhishi. Kwanza tulikuwa tunatumia madarasa chakavu, mabweni yenyewe chakavu, madarasa hayatoshi, wanafunzi tulikuwa wengi, madarasa hayatoshi. Hata ule muda wa kujisomea tunakuwa tunarundikana, kuna msongamano wa wanafunzi katika darasa moja, ule muda wa prep time. Kwa sasa hivi baada mkuu wa shule kupokea mradi wa EP4R, kiukweli majengo, mabweni ni mazuri, yanaridhisha. Hata kwa madarasa sasa hivi madarasa tunayo mengi, mabweni tunayo ya kutosha, muda kujisomea kila mtu anaenda kwenye darasa ambalo analitaka, hatuna mlundikano ule tena, wanafunzi wanalala sehemu safi yenye kuridhisha, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunalala sehemu ambayo hairidhishi, yani bweni unasema linadondokea sasa hivi, ila sasa hivi tunalala comfortable kabisa. Comfortable kabisa, hakuna wasiwasi wowote ule. Tofauti na zamani nilipofika form 1. Sasa hivi nipo form 4, mradi tumepokea mwaka jana. Mwaka jana tumeona matunda yake, mpaka mwaka huu tunapotumia huu mradi umetunufaisha, umetufaidisha. Tunashukuru sana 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 sana. Waendelee na moyo huo kuleta miradi zaidi katika shule yetu, na sisi tunaahidi tunaipokea miradi vizuri na tunaendelea kuitunza kama walivyotuletea watakuta hivyo hivyo. Yaani kama mnavyoona nyinyi waandishi habari, imepita kila baadhi ya majengo ni mazuri, hatujachafua, yapo hivyo hivyo na tunaendelea kuyatumia hivyo hivyo. Na sisi tunaondoka form 4, ila tutahamasisha wenzetu tunawaacha na wanaobaki ili waweze kutumia majengo vizuri. Haya, tunashukuru sana huo mradi wa EP4R kuja shuleni kwetu, hawajakosea kuleta Ndwika na sisi tumeupokea vizuri. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuangalia shule yetu na kutuletea mradi huu. Kuna shule nyingi nyingi sana, lakini akaona Ndwika kuna kitu, ndio maana akaleta huu mradi. Tunakushukuru sana.